Praise God. Praise God again. Naitwa Anthony Kamau, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Na mimi si wa kudance, mimi ni wa word. Na hapo ndio kibao yangu iko. Na leo nilikuwa naangalia kitabu ya 1 Samuel chapter 24 pali David na Saul. Saul anachukia David na Saul anatafuta David amuue. Na sasa Saul akafika mahali akasikia kwenda haja. Because Bible inasema and Saul went to relieve himself. Akaenda kwa cave. Na kwa cave alienda alipata palio cave ilikuwa David alikuwa ndani na watu wake. Na Saul akaenda kujisaidia na David akaambiwa na wanaume wake, Mungu amekupea wewe mtu sahihi, mchukue muue. David akasema sawa, naenda. Lakini kufika hapo, ai, roho ya David ikamsumbua, akakata tumbo ya Saul na karudi. Wanaume wakamuuliza, mbona hujamuua? Mimi siwezi guza mwenye ameanointiwa na Mungu. Praise God. Praise God again. Na David akasema mimi siwezi guza mwenye amemwagiliwa mafuta na Mungu, mbona? So for example, mimi sasa nichukue mafuta ya Bishop ile anointing oil nijipake kwa uso, mama akuja nipige kofi kwa mkono ya mama itakuwa nini? Itakuwa mafuta. So mama amechokoza mafuta ya Mungu kwanza kabla nichokoze. Praise God. Praise God again. So the time unaanzianga kugusa mwenye ameanointiwa na God, ni Mungu umeanzia na yeye kabla ufike kwa hiyo mtu. Praise God. Praise God again.
Amen.
Ndio maana za zile Aaron na Miriam walikaa chini kusengenya Moses, roho ya Mungu ikaongea, boss wamechokoza mwenye Mungu ameanoint. Praise God. So chungeni sana ikikuja kama mafuta ya Mungu. Hiyo mafuta kama Saul after kuona na David vile amempenda, Saul akamwambia pole, na sababu yako na kuomba ukiwa mfalme, kumbuka familia yangu. Praise God. Saul akatii mafuta ya David hiyo masaa. Na sasa Saul akakufa na watoto wake wakakufa. David akasema, nani amebaki kwa nyumba ya Saul niweze kulipisha ile mazuri alifanyia mtoto wangu Jonathan. Praise God.
Amen.
Praise God again. Chungeni mafuta. Ni roho mnachokoza wa kwanza kabla ufike kwa hiyo mtu. Praise God.
Amen. Tupige Tony makofi mazuri. Barikiwa sana Tony. Amen. Haleluya. Haleluya. Tunapatia parable kila siku. Lazaro uliambiwa si maombi sana. Sasa tena kungojea lini? On Monday. Leo nitakuwa najipaka mafuta kila asubuhi. Ukinichokoza, Mungu anaanza na mafuta. Haleluya. Barikiwa sana Tony. It's a good word. Barikiwe sana, uendelee hivyo hivyo. Haleluya. Esther. Dakika moja tafadhali. Ni sawa. Sitaki kuwakosea juu pia ulikuwa jana. Sitaki roho yako ikwazike.
Praise God.
Amen.
Praise God again. My name is Esther Nimeokoka and I love God. Praise God again.
Amen.
I'm not a dancer, I'm a preacher. Praise God.
Amen.
We are two preachers. Praise God.
Amen.
Na inaambiwa stand to your gift. Praise God. Usimame kwa gift yako. Praise God. So mi nimesimama kwa gift yangu. Praise God. If you know to sing, you have a voice, sing. Praise God. Because in the book of Ecclesiastes inasema that day ukizeeka, hiyo time utakuwa ukizeeka, ni philosopher anasema, the son of the David. Praise God. Anasema ukizeeka hautakuwa na time ya kumtukuza Mungu kama vile ujana wako. Praise God. Praise God again. So now sing like never before. There's this song. Sing like never before. Oh my soul, I worship your holy name. Alafu kuna I have a word in the book of Philippians chapter 2 verse 10 to 11 inasema every knee will bow, every tongue confess that Jesus is the Lord. Praise God. Jesus is the Lord. Praise God. Every knee will die, every knee will bow, every tongue confess Jesus is the Lord. Jesus is the Lord. Every eye will see the coming of the King. Jesus is the Lord. Jesus is the Lord. Praise God.
Amen.
So, Jesus is the Lord. We worship The Father, let me tell you that there is Trinity of the Father, the Trinity of God. Praise God.
Amen.
And there is Trinity of Satan. Praise God. Amen. Trinity of the Father is God the Father, God the Son, God the Holy Spirit. Praise God. And Trinity of Satan is the dragon, the beast, and the false prophet. Praise God.
Amen.
Nilifundishwa na Pastor Muriithi. Praise God. Yes, ako na revival. Praise God. Amen. This man has a revival. Praise God.
Amen.
Youth, mi kenye naweza taka kuambia hadi kama wewe si preacher, go to Pastor Muriithi.
Yes.
Ile time watu wanaenda home, wazazi wenyu wanaenda home, msiende home. Bakini. Yes, kai, yes, a wisdom. Praise God. Sijui hadi niseme aje. Kuna vile watu wanaendanga kusoma the word, unaenda lakini uta understand. Lakini niliona he has something big. Praise God.
Amen.
Ukienda tu kuwa a wise man. Praise God. Praise God. So enda kwa Pastor Muriithi. Hadi wewe akikupreachia ama ukienda kwake utashangaa, utasema na vile mimi nasomanga Bible nasema oh, atakufichulia mambo zenye zimefichika. Praise God. Hadi wewe mwenyewe utashangaa. Even you, our parents.
Amen.
Praise God.
Amen. Amen.
Go to Pastor Muriithi. Praise God.
Amen.
Go. Praise God. Seek the kingdom of God first. Praise God. Hiyo ndo niko nayo. Praise God. I love you.
Amen.
Acha nimalizie na song. My Jesus, my Savior, Lord, there is none like you.
Wimbe nusu.
All of my days, I want to praise the wonders of your mighty love. My comfort, my shelter, tower of refuge and strength. Oh, let every breath, all that I am, never cease to worship you. Oh, shout to the Lord, all the earth, let us sing. Power and majesty, praise to the King. Mountains bow down and the seas will rose at the sound of your name.
Amen.
I sing for joy to the work of your hands.
Amen. Amen.
Forever we love you, forever we'll stand. Nothing compares to the promise that I have in you.
Amen. Barikiwa sana. Haya. So tuenda pengine kwa haraka juu ya masaa. Bwana Yesu asifiwe. So nataka tuweze kupatia tupeane matangazo ya siku ya leo. Karibu sana leo tunaanzia na chama. Karibu sana chama. Tupatie matangazo ya siku ya leo na utabarikiwa.